Naitwa Maria Frank Mukalinga, ni mkulima. Vitu ambavyo nimejifunza leo ambavyo nilikuwa pia sivifahamu, mojawapo ni namna ya kuandaa mbegu ya mgomba, pia namna ya kuandaa shimo kwa ajili ya kupanda, pia namna ya kutambua wadudu kwenye mbegu ambayo unataka kuipanda, mfano kuna minyoo au bungua. Nilikuwa sikifahamu kabla, mfano kuandaa mbegu. Kuna kitu nimekiona pale, wamechukua lile shina la mgomba dogo, wameliparua kwenye shina kutoa ile mizizi. Kumbe ile ni njia mojawapo ya kutambua kama kuna shida. Unaweza ukatambua mbegu yako ina changamoto, kwa unaparua pale ukatoa mizizi ile ambapo kunakuwa na minyoo. Pia kwenye bungua wanakuwepo pia, kwa hiyo ukiparua pale hiyo mbegu yako inakuwa iko salama zaidi, kwa hiyo inakuwa tayari kwa kupandwa.
Jina naitwa Barnaba Mwakisole, natokea kata ya Kisondela, kijiji cha Rutete na ni mkulima. Nilikuwa sijui masuala ya uchimbaji wa shimo, jinsi ya kuandaa shimo, urefu wa shimo na upana wa shimo. Nilikuwa sijajijua jinsi ya kuandaa mbegu, lakini vile vile hata matumizi ya samadi, kwa sababu kwa kawaida sisi utamaduni wetu wa kule kijijini tumerithi vitu, yani kijijini tumerithi vitu vile ambavyo wazazi wetu walikuwa wanavifanya pale zamani. Kwa unaweza ukachimba shimo ukapanda mgomba ukapandia samadi ambazo labda wakati mwingine ni mbichi hazijakauka vizuri, na wakati mwingine unaweza ukapanda mgomba kwa kiwango cha samadi kile ambacho hakitoshi. Lakini kile ambacho nimekwenda kujifunza leo kwamba kumbe ninaweza nikapanda migomba na nikawa na shamba zuri, ni pale ambapo mtaalamu aliniambia kwamba kwa kawaida mgomba unatakiwa upandie samadi ambazo hazipungui ndoo 5 na samadi ambayo imeozeana vizuri. Kwa hicho nimekiona kwamba ni kitu ambacho kinanipa fursa kabisa kwamba naweza nikawa na shamba zuri sana na la maana kwa siku za usoni.
Naitwa Hosea Meshaki Mangomale. Nilikuwa sijui elimu kama hii hapa. Kuna huu mgomba, ili uweze kuota kipindi cha mvua lazima ukate ili uweze kuchuja maji hapa. Ukiwa hivi maji yanaenda kutuama hapa, yakituama yanaenda kuozesha huu hiki kitako. Kutambua ugonjwa huu ambao unaitwa minyoo. Kwa nimekuja kutambua vitu kama humu kwamba inatakiwa uparue kwa panga, kutambua jinsi wanavyopita. Kwa ukienda kupanda hivi hivi bado huu ni ugonjwa wa minyoo utakuwepo, lakini ukishaparua vizuri ukienda kupanda unaota vizuri. Hata hii elimu ya kwamba kuparua sikuwa nayo, nijua unapanda na mizizi. Kumbe ukipanda na mizizi unaweza ukakuta umepanda na ugonjwa, lakini ukiparua hivi tayari unakuwa umeshatibu ugonjwa.
Naitwa Upendo Davidi, ni afisa kilimo kata ya Ilima, kijiji cha Ngujubwa JB. Tunakutana nazo kwa wakulima wangu. Kwanza, kuna wadudu wanaosumbua kwenye migomba. Wadudu hao imekuwa ni changamoto sana kwa wakulima kwa sababu kama mnavyojua ndo zao kuu kwa huku kwetu Rungwe. Kwa hiyo sometimes inapelekea uvunaji unashuka kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya hao wadudu wanaosababisha ndizi kupata changamoto. Za kilimo huwa tuna rutini ya kutoa mafunzo kwa wakulima wetu. Tunaitisha mikutano na kutoa mafunzo juu ya elimu ya migomba pamoja na mazao mengine. Wadudu wanaoshambulia sana sana, kwa hiyo tunajitahidi kutoa maelekezo namna ya kutumia viuatilifu sahihi ili tuweze kuepukana na changamoto za kuathirika kwa migomba yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Gilbert Mavazi, ni afisa kilimo wa kata ya Ilima. Tegemea wakulima kama watafata elimu ambayo wamepata leo, kwanza uzalishaji utakuwa juu sana, lakini mikungu yenye ubora, migomba yenye ubora, lakini mpaka sasa hivi watakuwa wanajifunza sasa kwamba ninapochagua aina ya mbegu au aina ya kikonyo au aina ya kiote ambacho nitakuwa kwenda kukipanda kwenye shamba jipya, nachagua ambacho kina sifa zipi, kwa sababu kitendo cha kuchagua mbegu nzuri ndicho kitakachopelekea kwenye uzalishaji mkubwa zaidi.
Unaitwa Daudi Batson Mbongo, mimi ni mtafiti wa matunda kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI. Kituo changu cha kazi ni Uyole, Mbeya. Tuna mbegu aina mbalimbali za migomba, kama mfano tuna Talibani 1, Talibani 2, Talibani 3 na Talibani 4. Hizi na pamoja na aina zingine.
Sasa kwenye hizi aina za ndizi ambazo tunazo tumezileta Rungwe ili tuweze kupanda kwa wakulima. Kuna kata zaidi ya 8 ambazo tumeweza kutoa mafunzo katika awamu hii, na tunaendelea kutoa mafunzo, na tumetengeneza madarasa ambayo tunaita madarasa ya wakulima ili tuweze kutoa elimu kwenye vikundi vikundi vya wakulima. Kwa kila mkulima tutampatia aina tatu tu. Kwa hiyo zile tatu tutazipa majina, tutazipa kufuatana na majina yao. Kwa hiyo tutawapa sehemu mbalimbali, lakini tunaamini kabisa katika hizo hizo wakulima kuna zingine wataamua kusema hizi labda wazipe kipaumbele zaidi. Kwa hiyo
Mimi naitwa Steven Mbiza, afisa kilimo kutoka wilaya ya Rungwe. Akipata mbegu bora akiipanda shambani na akapanda kwa nafasi zinazotakiwa na kufuata kanuni bora za kilimo cha ndizi, ana uwezo wa kuzalisha ndizi zenye ubora, ndizi ambazo ni nyingi shambani, yani mavuno mengi ambayo itampelekea kupata kipato cha kutosha. Mkulima akipata kipato cha kutosha itamsaidia kusomesha watoto, kuwa na makazi bora, yani atajenga nyumba na maisha yake kwa ujumla yataboreka, yatakuwa mazuri. Vile vile kwa upande wa halmashauri, halmashauri yetu ya Rungwe itapata mapato ya kutosha ambayo yataiwezesha halmashauri kuendesha miradi mbalimbali kwa kutumia vyanzo vya mapato ya ndani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.